Swali la kwanza, sijakwenda mbali mzee.
Eh.
Nimefika hapa watu wakaniambia umeingia Freemason. Everyone now in my country know that Sat-B ameingia kwa Freemason.
Eh. Eh.
Sasa nataka kujua kila rafiki wako anakuwa Freemason au vipi?
Ah, sio kila rafiki yangu anakuwa Freemason bana.
Aha.
Alafu mi sijai kusema kama mi ni Freemason. Mi sijai sema popote.
Aha.
Mi nimewahi kusema mi ni Freemason?
Aha. Watu wanasema sasa umeingia Freemason.
Watu wanasema kwa sababu wameona mi ni kijana mdogo alafu nina mafanikio.
Don't know why. Jicho la tatu.
Ehe, sasa wanaona wanasema hii, wao wanaacha tu kusikiliza nilichowaambia kwamba jiunge kwenye Jicho la Tatu ili nikuelekeze sasa, kwa sababu iko hivi, myself I can't support you if you don't need any support from me.
Yes. Kweli.
You understand what I'm talking about?
Yes, I understand. I understand very well.
Wewe mimi siwezi kukusupport kwenye kitu unachokifanya kama hujaniomba support. Lazima uniombe support na unionyeshe kwamba uko serious na kitu unachokiomba.
Sure. Yeah.
Ndio maana watu wengi nawaambia kwamba lazima upay, you must pay chochote, even death, hata kifo, hata kwenda mbinguni kunahitaji kifo. Yaani wewe unampenda Mungu, unampenda Yesu, utakufa kwa ajili yake, ndio utatakiwa ufe ili ukakutane naye.
Yeah.
So watu wengi wanasema oh, mimi you must pay to get what you need.
Yes.
Kwa ndo maana watu wengi wanasema oh, chief, nahitaji watu serious, sihitaji tu mtu, lazima unionyeshe kwamba okay, mimi nahitaji kujiunga na wewe chief, nionyeshe userious ulionao, pay, njoo sasa nikusikilize.
Yeah. Yeah. Kweli. Okay.
Umeelewa sijui?
Nakuelewa sana.